Meta inakabiliwa na shinikizo la kueleza ni kwa nini ilifuta mkataba wake na kampuni iliyokuwa ikitumia kutoa mafunzo kwa AI muda mfupi baada ya baadhi ya wafanyakazi wake nchini Kenya kudai kuwa walilazimika kutazama picha za utupu zilizonaswa na miwani mahiri ya Meta. Kulingana na BBC, mnamo Februari, wafanyakazi wa kampuni hiyo Sama waliambia magazeti mawili ya Uswidi kuwa walishuhudia watumiaji wa miwani wakienda chooni na kufanya ngono. Chini ya miezi miwili baadaye, Meta ilifuta mkataba wake na Sama katika hatua ambayo Sama inasema itasababisha wafanyakazi 1,108 kupoteza kazi. Meta inasema imechukua hatua hiyo kwa sababu Sama haikukidhi viwango vyake, madai ambayo Sama inapinga. Shirika hilo la Kenya linadai uamuzi wa Meta ulisababishwa na hatua ya wafanyakazi hao kuzungumzia swala hilo. Meta haikushughulikia madai hayo, lakini iliambia BBC kwamba imeamua kusitisha kazi yetu na Sama kwa sababu hawafikii viwango vyetu. Sama ametetea kazi yake. Sama imetimiza viwango vya uendeshaji, usalama na ubora unaohitajika katika shughuli zote za wateja wetu, ikiwa ni pamoja na Meta. Hatujawahi kuarifiwa chochote kuhusu utendaji kazi wetu. Kwa hivyo tutaendelea kutetea ubora na uadilifu wa kazi yetu, ilisema taarifa yake. Mwishoni mwa Februari, magazeti ya Uswidi SVD na GP yalichapisha uchambuzi ambao ulijumuisha visa za wafanyakazi ambao hawakutajwa na ambao walikuwa wameombwa kukagua video zilizorekodiwa na miwani tamba ya Meta. Tunaona kila kitu, kuanzia sebule hadi watu wakiwa utupu kabisa, mfanyakazi mmoja aliripoti. Wakati wa uchapishaji, Meta ilikiri kwamba wafanyakazi waliopewa kandarasi kufanya kazi kwa niaba yao wakati mwingine wanaweza kukagua maudhui yaliyorekodiwa kwenye miwani yake mahiri endapo wataweka maudhui hayo kwenye mtandao wa Meta AI. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.